Ndoa ni heshima na thamani kubwa kwa mwanamke.
Wewe umefungwa kweli wewe?
Hata kama.
Sasa asipochungwa naye atachungwa na nani mwingine?
Unajua kupigana nayo ni fani ambayo ipo katika katiba ya sanaa, nayo inahitajika itetewe ili mpiganaji apate haki.
Unaongeza vitu tu ili mtu akukatalie yatokee makubwa.
Sasa kama unavyojisikia kufanya wewe fanya unavyoweza.
Dereva mzoefu anauliza wakati wa kwenda. Na ni aheri tukajaribu tukashindwa kuliko kushindwa kujaribu.
Wewe kama vipi, piga chini, angalia mwanamke mwingine.
Unakuwa kama una wazazi shoga yangu wewe.
Unajua Mungu kaweka hasira katika miili ya wanadamu ili watu wa improve kimaendeleo.
Ingekuwa rahisi kutambua alipo mume kama ungejua siku yako ya kuolewa.
Anapotoka tu unaingiza mwanaume ndani.
Na hayo mambo yako unoniletea ndio maana mimi nakubomoaga kila siku.
Lakini leo utamwona mjinga mmoja eti anatumia vibaya hasira zake.
Nimekusaidia sana na niliendelea kukusaidia na nitaendelea kukusaidia.
Mwanamke pekee anayejua mumewe alipo ni mjane peke yake.
Kwa nahitaji zaidi usalama mpenzi wangu.
Kuna hatari yoyote nitakuja kuwasaidia. Jueni mko pamoja nami.
Aisee, utakufa mapema kwa stress.
Mtu anayekupa moyo kipindi cha shida ni bora zaidi kuliko kundi la watu linalokushangilia kipindi cha mafanikio.
Umekuja na ukazungumza mambo ya kupumbavu, unakaa unaanza kunipotea.
Piga chini, angalia staarabu mwingine, wanawake wamejaa wengi tu bana.
Na hii yote inatokana kwamba wanawake wamejisahau kwamba tatizo la mbio za panya, hata ukishinda unabaki tu kuwa panya.
Maneno yake na mifano angefaa kuitwa nabii, lakini huwezi kumwita sababu ya masharti. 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 Kutana na Mboto, Madebe Lidai, Silimu Omari, Niva, Lightness Mushi na Soro Thomas na wengine kibao. Masharti sasa ipo madukani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba zifuatazo.
Jamani, nimekwambia naenda kwenye ngoma.
Wewe mke wangu mitoka ni muoe miaje aga hata siku moja kwenda kwa ndugu zangu kwenda kuwatembelea kuwaona.
Huwezi kutoa mguu wako bila ya ruksa ya mumeo.
Lazima ujue ndoa zina mitihani na mitihani yake ndio hiyo kaka.
Sasa wewe ushenzi wake mimi nataka toke nje nimuonyeshe action kwamba watu wanafanyaje.
Tusije tukalaumiana baadaye.
Pale ni mwendo kutimua vumbi.
Taa mzima wanamjua Kolofindo anatembea na Jamila.
Jamila, wewe umeanza lini kuchukua mwanamume wa huyu?
Hivyo dada unamsikiza huyu Taila?
Basi endelea kuniheshimu kama hivyo unavyoniheshimu. Si umesema unaniheshimu?
Msichana mzuri kazi kung'ang'ania wanaume za watu tu.
Kumbe mama yako mzalamo ngoma basi nawe unafuata tabia za mama yako tafadhali.
Hapa ruksa ya kwenda ngomani hakuna.
Lazima tuboreshe mila zetu na wewe huwezi kutuzuia.
Kigoma nakipenda lakini sio hivyo.
Tena ni mzalamu halisi. Hivi mke wako anavyofungulia redio namna kila mtu mndani ana redio. Bora unizuie kwenda msibani, lakini sio ngoma.
Mimi nilikwambia toka awali kwa wale Wazalamu asili yao ngoma.
Kama ni ngoma leo Jumamosi, kesho Jumapili mwali anatoka.
Mimi nahisi mke wangu nitamkosa.
Asa Isare nataka itembeze mtaa mzima, kila mtu aione.
Mheshimu mumeo kama ulivyofundwa.
Kwa hiyo na mimi lopolopo.
Na alipokuwa mwali nilimtoa kwa ngoma, na mpaka siku ya harusi yenu nilimtoa kwa ngoma.
Leo mnafika kwenye nyumba na mtoto wenu kauza nyumba. Sikudhalilishana huko jamani.
Muonekano wako na mazungumzo ambayo unazungumza mbona ni vitu viwili tofauti?
Kiufupi Madebe amekuwa chizi.
Thamani yake ilikuwa kubwa kuliko vile unavyodhani na kufikiria. Taswira yake ilimponza mbele ya jamii iliyomzunguka. Mwisho wa yote alijikuta anatoa machozi. Ikumbukwe kwamba tabia ya moyo hupokea kwa haraka maumivu kuliko furaha.
Utamwona mwanamke anakunywa chai ya rangi wakati kifuani ana maziwa.
Kuna nini kilichojificha hapa kati?
Naomba ufunge genge tuondoke. Usitaki tu hapa tu faida hapa.
Ndani ya hii nchi kuna wasanii maarufu na wasanii marufuku.
Kama wewe mwanga na mwanao na ukaba yenu huko huko. Mimi mwanangu tamrudisha mzima.
Na hii ni kutokana na uvivu wa kufikiri, ndio maana wanasema nani kama mama.
Nimepigana kwenye ndoa yangu mume wangu.
Lakini Madebe ana matumizi mabaya ya akili.
Simba aliyeweza kumla mwanawe hawezi kumlea mtoto wa swala.
Naye bwana, tatizo lako na hau nyingi. Sasa hapo mimi sijakuelewa hata kidogo.
Chizi unaambiwa. Mimi nangoja nini hapo?
Mimi nampenda sana Yesu kwa sababu ndio alikuwa kwanza aliyepita ulimwenguni bila kung'oa wala kutongoza mwanamke yoyote.
Kwani hapa pana nini? Hapa patoshi kunisimulia kweli? Sio nisimulie tu hapa hapa bwana.
Tena hayo makubwa. Nifunge genge kwa sababu gani?
Tafsiri halisi ya mwalimu ni mwanafunzi aliyefeli. Yeah, hiyo ndo tafsiri halisi ya neno mwalimu. Madebe Lidai, Liama Ali, Mshindo Jumanne, Hidaya Boli, Nasoro Thomas na Aurelia Damas.
Huyu Mungu awape nyinyi tu mapungufu. Wacheza filamu na maproducer wa Tanzania eh? Kwani jamii inakosa imani na ninyi eh? Na sio watu wengine wa mapungufu. Laiti kama mimi ningekuwa natoa taraka, basi taraka yako ningekupa pale pale gesti. Wala nikaishi na chizi mwana wazimu mchafu wa nguo kuliko kuishi na wewe kichaa mapenzi mchafu wa jamii. Wala nikaishi peke yangu milioni.
Mapenzi sio msiba, lakini yanaliza, na wala sio kidonda, lakini bado yanatonesha.
Hebu toka katika hiyo dhambi ya kumdhania mkeo anakusaliti.
Itakuwa matatizo makubwa jamani, lazima usubiri. Wewe ni mume wako, huko kaa naye mzungumze aishe.
Unakosa hata chembe ya huruma ndani ya moyo wako.
Hivi urafiki yako ana nini? Mbona siku hizi mimi simuelewi?
Mimi nina uhakika wallahi utafika wakati utadata.
Sasa huo ujumbe gani babu wa leo, wazo la leo hilo?
Hata kama ameshaoa, niko tayari kuwa mke wa pili.
Hivyo nisingependa kuharibu upendo.
Utetezi wa penzi langu kwa lengo la kuliokoa unapelekea jamii kuona aina ya chozi langu litokalo machoni.
Kesho uisande, kesho kutwa wewe. Sasa hili lina tatizo gani?
Na kuhusu mahusiano na mimi na Najma hakuna anayejua kabisa.
Kwa nini umekali kwamba ukirudi tu kazini wewe lazima ulale?
Alikuwa hapa lakini ameondoka.
Saizi wakati siku zote kama saizi nakuwa saa 10 au saa 12.
Yaani unakuta mwingine anataka kuingilia kinyume na maumbile.
Hiyo mwanangu mbuzi kafia kwa muuza supu.
Nani kaandike hilo wazo la leo hapo?
Nahisi alikuwa mkeo.
Mume wangu njoo, usiko na kwa fursa hatari we.
Hata manabii wenyewe kuna baadhi ya manabii walioa mpaka wake wanne.
Ni muache anitumie vile atakavyo. Nimeridhika na ziki zangu. Kama unajua starehe wapi wanaozitaka.
Unapenda penda kula nini bwana? Unakuwa mlo mlo.
Nipike chakula tukae tule. Unaenda wapi mwanamke?
Unywaji wa pombe sio kwamba unaweza kupunguza mawazo yako.
Kwa sababu kwa hali uliofikia sasa hivi, wewe umeshakuwa tena sio kulaumiwa.
Kutana na Idaya Boli, Haji Adam, Madebe Lidai. Wote hawa ni ndani ya Kijiweni. Kijiweni sasa ipo madukani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba zifuatazo.
Wewe bwana zima mziki. Bwana wewe tuheshimiane bwana. Zima mziki. Heshima kitu cha bure.
Jamani, kuna mtu kachukuliwa bwana yake. Ah, samahani. Kuna mtu kachukulia mkewe hapa. Anataka mkewe arudi nyumbani.
Mwachie bebi wangu, bebi vipi?
Wewe ukome tena unipilikane,
We!
Mheshimiwa, mheshimiwa.
utungamane bwana.
Washa mziki bebi.
Mheshimiwa, niache basi hapa tulikuwa katika shughuli ya watu.
Oh!
Mwachie bebi wangu.
Mimi nataka mke nitakukata makofi.
Kwani huyu binadamu toleo la ngapi?
Na nataka mke wangu.
Sasa mimi baba yake. Mke wako, jamani Zubeda. Mumeo amemfuata Zubeda. Nenda huko kwa Zubeda.
Unasemaje?
Kamati ya ulinzi! Kamati ya ulinzi! We Samata! Samata! Tunaomba ulinzi upate kazi mabaunsa. Ah. Jamani kamati ya ulinzi. Huyu jamaa mbona anafanya fujo hapa? We Samata baunsa. Hey! Omari Maka. Oya, ubaunsa utawashinda. Jamaa anafanya fujo afu makonde tu akuje. Twende. Wawe mama. Ah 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 ah. Wawe wewe. Twende sasa. Wote wote. Wala Amna. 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 Nguo kama hii huwezi nunua. Amna. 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 Wote sasa. Tujirushe. Wote wote. Tatu. Amna. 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 Amna.
Wananiita Si mchovu umekupa vina mpaka ndina ili bifu la kiaina dunia sio tamu, kila siku watu wanazita sumu eti mgumu au kichwa chake mpumbavu ndo kigumu, kila nyimbo zake ndo kigumu, kila nyimbo zake anawaambia wadudu zangu za Kiarabu na napo au kumbe pwani nanuka kwa pao kuinukia perfume ni nani bado si mtaja nani bado si mshauri.
Wewe unatokea wapi? Eh?
Natokea shule.
Unatokea shule katika hali uliyokuwa nayo hiyo?
Kwani niko vipi baba?
Wewe hujioni jinsi ulivyokuwa?
Mimi nimetoka shule. Sasa nyinyi mmenipeleka shule ya mbali, usafiri shida. Na Makonda wanatukataa sisi. Mimi nimeenda kuomba hifadhi kwa rafiki yangu ndo nimelala.
Lakini wewe mtoto, mbona unapenda kunipanda kichwani mimi? Hebu nisubiri hapa.
Madebe. Huyu si kama mama yako mzazi aliyekuzaa huyu.
Nipishe. Nimemzamia wewe.
Siongei na wewe. Siongei na wewe. Madebe. Huyu mama si ndio jana tulikuwa kwenye shughuli yake? Madebe umenisaliti mimi. Madebe unanisaliti mimi. Madebe.
Unajua mzee, uongozi wenu unaotuongoza ongoza nyinyi hapa mimi siriziki nao. Unajua mnajiita viongozi wakubwa, eh? Kujua nyinyi kusoma soma kesi za watu tu kila siku.
Nini sasa, mbona usemi bwana? Unakuwa kama nani bwana? Hebu sema kwanza nikusikilize.
Si mziki wenu wa singenge huu. Unajua mziki wa singenge unaharibu ndoa za watu. Yaani ndoa unafanya ndoa zinakuwa ndoana yani, eh? Alo mimi mwanamke yule ataniua alo kweli yani.
Ndoano vipi ndoano?
Mke wangu bwana Lokuto tukuta yeye kukimbilia kule kwa vigoma vya singenge, miziki ya singenge kwali wanaita singenge wenyewe wanaharibu haribu miziki, mara matarumbeta, eh? Mwisho wa siku mtu nakuta mke wangu hivi hivi kwenye gari kabisa anakuja kufanya hivi ananungunula kabisa, nikimuita wewe mke wangu rudi huku rudi huku. Yaani ananidharau, anafahamika kama ngolika vile.
Sikiliza, huu utandawazi huu umetuharibia kila kitu. Hii sijui singeli, sijui nini. Hii wote ni huu utandawazi huu umeanzisha huu, basi kila kitu, vijana wa kiume, vijana wa kike, wote wameharibika.
Utakuta mwanamke ananyoa nywele kama mwanaume. Utakuta anavaa nguo za kiume zile ajiita tomboy. Sasa mimi ninachoshangaa, kwani wewe Mungu amekukosea kukuumba, eh? Alipokuumba mwanamke hapo uliona yeye, kwani hakuona mifano mingine ya kufanya hivyo?
Hilo tatizo ulionalo wewe. Na mimi mke wangu ni hivyo hivyo. Si nakwambia nimekaa juzi juzi na nimemwambia mimi. Bwana punguza mistaki aliyo. Unaniaibisha mimi kiongozi hapa, anielewi. Wewe unafikiri wewe tu? Na mimi hivyo hivyo.
Mimi nikizani vibali hivi mnavyotoa nyinyi, nyinyi ndio mnaokosea, eh? Kwa sababu unavyojua mziki huu kwamba hiki kibali mziki fulani unapiga mpaka saa fulani, wewe unampa tu. Unampa tu kibali. Kila unamuona wengine wauni, utakuta mtu yani anapiga singenge pale, mtu anakabwa hapa. Utakuta mtu anaruka huku. Mikono juu. Mikono juu. Kwa lecha mwana achia. Achia wako achia. Mtu anaachia kumbe mwingine anaachia simu huku. Kashaibiwa mtu simu kwa nalia na miziki yao singenge, lakini hawakomi hivyo. Ndio utakuta watu wamejaa hivi. Sasa mzee, mfanyie kazi mpango huu. Na kama msipofanya kazi miziki kama hii ajabu ajabu inayotuletea hii, inozalisha fujo hii. Nyumba zote za wajumbe na wa serikali wa mitaa ndogo ndogo hizi. Tutakuja kupiga mawe hapa.
Manake utakuta kwamba mtu anapewa kibali muda saa 5, acheze apige mpaka saa 5, anafika mpaka saa 8. Sasa hapa kilichopo ni kufunga kabisa. Hapana, ndio.
Habari ndio hiyo. Bwana nne ndini mali hela bwana.
Haya bwana, nimesikia. Nimesikia bwana.
Ndini mali hela.
Nimesikia kabisa, nitalifanyia kazi.
Ndio hapa shoga yangu.
Ndio hapa. Ndio hapa na mama mwenyewe ndio huyu mtu mzima asidi usiokuwa na haya.
Hatari shoga. Ndio huyu mama mtu mzima wenyewe.
Kazi kuiba ume za watu tu kama unajua tumetoka wapi vile.
Ndio huyu ulionihadisia.
Ndio huyu mama.
Mbona mtu mzima sana?
Si ndio majuzi kwa kulikuwa na kisingeli kigodoro tulikuwa tumekesha.
Nakumbuka shoga mpaka tukakesha mpaka asubuhi.
Ndio pale, huyu si ndio alikuwa anapokea pokea wageni mashuhuri, nikamwambia muangalie mashuhuri yule, anawalika watu vizuri. Malipo yake basi kumchezea kote, kumkatia uno kote kule hadi watu wakajaa wakawa wanashangilia.
Ndio shoga yangu, ndio ile story ulionipa ile.
Upo. Namkuta asubuhi kwa bwana Madebe, anaamka, ana tasuasi na kanga. Kajiachia.
Hivi nyinyi mmechanganyikiwa?
Sio umechanganyikiwa mama mtu mzima ovyo.
Leo nimekuja na shoga yangu.
Madebe na wewe mko sawa?
Leo nimekuja na rafiki yangu.
Uone kama
Namlea na kashafika safari yake.
Unamlea kitu gani? Kwa taarifa yako.
hebu Mariamu muonyeshe
Kashafika safari yake.
Tulia.
jinsi ulivyo shoga yangu.
Kwa taarifa yako.
Kwa nini na tatizo gani?
Ujioni kama tatizo gani?
Hey, una tatizo gani ujioni?
Mimi sijioni.
Wewe ujifananisha na rika hili.
Ha.
Huwa wapi huyu?
Kwanza hebu muonyeshe kwanza jinsi ulivyo kwanza Mariamu wangu.
Chezea mimi wewe, Madebe ndio kanipenda babu.
Cheze Mariamu.
Ha, kibabu wewe.
Nyinyi mmechanganyikiwa. Nyinyi ungekuwa unamdhihirisha baba angenifuata mimi hapa.
Alochanganyikiwa nani? Tena shoga yangu, wewe una bahati.
Na uzee wako tena
Kipo msichompa.
Sasa sikiliza nikwambie, yale yote uliyompa bwana Madebe usizanie kama mimi nitamwacha. Ndio kwanza mahaba nazidisha, upo? Na siachani naye. Mwanzo na mwisho.
Nyinyi mmechanganyikiwa nini?
Olako nikuone naye.
tukimwona naye tena huyu tuna
Tunakuchana viwembe.
hiyo ndio habari.
Hiyo ndio habari.
Twende.
Nichane viembe mimi nimemsizia au mimi nimelegea?
Tazame kwanza. Na wewe si unakaa nini na huyo mtu mzima?
Vipi?
Watakuwa wanga.
Mzee Mau, mkanye mwanao. Tabia anafanya Mariamu sio nzuri.
Amefanyaje tena mwanangu?
Mariamu katoka na wezie. Wameenda huko. Wameenda kumsuta, kumsaula mama mtu mzima lika la mama yake. Wamemchamba mama watu mpaka basi.
Ujue tatizo kubwa ni huu mziki wenu wa singeli huu ndio unawaletea matatizo vijana. Jumamosi, Jumapili amekuwa halali ndani humu.
Mzee wangu angalia, huu mtaa washakuchoka. Yaani hapa tu kukufukuza, kusanya vilago vyako uondoke na wanao. Upo.
Yaani amechoka kabisa. Mimi natumai kama Mariam ni mwanao wa kumzaa, hawezi kukushinda tabia. Mariam kaa naye chini mueleweshe. Mariam anaelewa. Si mtu mzima yule. Kwani hajielewi? Si anajielewa? Ongea naye mwanao.
Nitajitahidi kumkanya mama.
Safari ya wapi? Poa vipi? Shwari. Vipi habari? Natoka zangu huko, nataka niingie zangu.
Ah, sorry. Kuna jambo nataka nikuulize.
Kuuliza tu sina wasi.
Sijakuona shuleni siku mbili tatu, ulikuwa wapi?
Sasa mimi nisipokuja shuleni, kwani mimi ndo mwalimu? Au mimi chaki? Au mimi ubao?
Listen to me, Mariam. Lakini Mariam, tambua kwamba elimu ndio funguo maisha yetu. Elimu ndio tumaini letu. Sasa inakuwaje leo unadharau masomo?
Elimu fungua maisha. Wewe funguo wako kwa unatembea nao? Au ufunguo umewahi kuona? Hivi wewe, elimu yangu mimi inakuhusu nini? Yaani kila mtu ananiambia sijui mambo ufiki shule, ufiki shule. Nimetoka kugombana na wenzako jana hivyo hivyo ananiuliza. Mimi ni faulu, ni feli, sikusaidii chochote. Umenielewa? Alafu wewe sio mzazi wangu wala sio baba yangu. Upo mwanzo na mwisho.
Lakini Mariam, unajua unapata wakati mgumu sana babako pindi anaponiuliza kuhusu wewe. Nashindwa hata nimjibu vipi. Sielewi.
Hehe. Wapata wakati mgumu baba yangu anapokuuliza kuhusu mimi. Kila siku nilikuwa nagombana na baba yangu, namtafuta mtu anayemwambia ombea huu, kumbe wewe.
Mimi sikumwambia chochote Mariam.
Sasa subiri, unavyomwambia baba yangu wewe nakuhusu nini? Unamwambia baba yangu wewe nakuhusu nini? Unanigombanisha?
Lengo nikusaidie Mariam.
Unisaidie nini? Unataka msaada? Unataka msaada? Sasa badilike.
Bibi wewe. Hai wapi tena saa hizi?
Naenda kwenye mziki.
Ama sasa nziki mtu nimepumzika nyumbani leo, baada ukae na mume wao mliwazeliwaze, unaenda kwenye nziki kweli jamani, hakufanana mambo haya.
Kwani mimi nimekwambia sirudi nyumbani? Nimekwambia naenda kwenye mziki. Kwani nimekwambia sirudi?
Hata kama mke wangu, lakini kwani nziki wewe sulitaka nziki nimekununulia sebufa liko ndani huko. Ukataka kitu cha kufanana na kwali nini kwali ile kama video ile ya kujiona ona ndani sababu nini dressing table sipo ndani huko. Sasa huko unako kwenda huko unaona lao watu wanavyokubambia bambia nzigo eh?
Bwana, mziki wa ndani hunogi, mziki wa kule ndio unaonoga. Umeelewa eh? Naenda kucheza kule na mashoga zangu kuliko kucheza huko ndani. Sasa nitachezaje huko ndani? Mziki wa watu wengi ndio mzuri bwana, wananisumbua. Mimi naondoka zangu.
Ama bibi wewe. Bibi wewe. Amama mwe. Njoo unaondoka kweli?
Nei. Nakuona kwa kwenye ubora wako, naosha vyombo tu.
Habari njoo hiyo.
Hivi mkeo nimemkuta Zubeida? Maana yake nimetafuta kote shoga yangu nimemkosa, nikajua atakuwa hapa nyumbani tu.
Huo sasa ndio umbea, ukashobokea shobokea mambo sio yajua. Yaani kwanza unajua nikikutafuta wewe.
Umbea wangu nini tena? Ina maana hapa sionekani, mweusi sana au?
Wewe ndio unanichukua chukua mke wangu na kumpeleka kwenye visingeli huko.
Mimi huyo.
Unipilikana eh? Maana kila siku ukiguna njia wewe kwenye visingeli tu vigodoro mpaka watu wamekutunga majina baadaye kukuta Mariam jina la baba yako Mariam nani kwali huko wanakuita Mariam visingeli, baba yako anaitwa Singeli.
Sijaja hapa kupata shari wala ugomvi. Yaani baada wewe unishukuru mimi, mkeo namchukua hapa kwako naenda naye kwenye vigodoro. Huko mtaani kote ana sifa, mkeo shuti anajua kuyakata mauno. Hii uoni sifa mkeo fulani anakatika mauno, mke mnei kiboko. Hivi tu nje ndani inakuwaje? Watu wanakufagilia bwana. Baada unishukuru mimi nashangaa unanisema. Kweli nimeamini bora umfadhili mbuzi utamla mchuzi kuliko binadamu. Tazame kwanza mjaalana mjaaruta mpenda lana. Sio la kupalama kajo la kiama. Wewe usika mkaa vile. Na kwa taarifa yako mwaka huu utasugua sufuria mpaka mikono itaota kutu. Ha, babu jinga. Mmebwege utajiji huu. Nataka nikupe.
Yaani mke wangu anamwaga mauno uwanjani huko, alafu ndani ukija ndani kujifanya fanya naumwa tu kila siku huko.
Kila siku jifa kunitotoa mikono tu, kunitotoa mikono tu. Ndio mambo yenyewe yanafanyika huko hayo. Haya.
Babu jinga, kaa ufikiri mali yako inaliwa.
Unasemaje?
Mali yako inaliwa huko. Anatutia aibu mke wako. Mwalimu Kisingeli huko na mke wako wanagawana mambo yangu.
We.
Wanatutia aibu. Afu nina mke, wewe pia una mke. Una mke umekewa. Mali yako huko inaliwa huko, tena inamegwa kiulaini kabisa.
Sasa ili wewe na nani bwana wewe? Mbona wewe unasumbua mambo?
Na mwanaume mwenzako. Mwanaume mwenzio.
Nani huyo?
Kama wewe kasoro bichi uliweka kichwani, yeye huyo kaka hana. Lakini kila kitu ulichonacho wewe hanaliwa mke wako. Babu jinga, kaa ufikiri mali yako inaliwa, ina maana hiyo changanua. Kwa hiyo.
Ba. Kunilola jave kunijaje mwanangu nzigo.
Ni umezidi kubwa bwana, umezidi kula matonge makubwa sana bwana, naye punguza bwana.
Eh.
Wakija marafiki zangu hapa bwana itakuwa aibu, kula taratibu.
Ha? Kwa wewe nakuuma sana mimi kula matonge makubwa hapa.
Ndio mama unakula vibaya.
Ila unafanya wewe haya ni umi.
Mambo gani unayofanya?
Hivi unajua kwa unanizalilisha mtaani hapa.
Na kuzalisha na nini? Yaani mimi niko nakula ndo nasubiria tu waweze kunisema sema, kwa nini muda wote tumekaa kwa nisema?
Hivi wewe mkeo mtu kila siku yani kwenye visingeli kwa hali mara kwenye vigodoro. Yaani naitoa taarifa tofauti tofauti hapa. Naambiwa bwana mke wako leo ana sasa mbwa wapi kwa hali? Mara naambiwa leo kawajaza watu kwa kishenzi kwa nakata miuno na nzunguka yeye tu. Makofi.
Kwani vipi? Mimi sikia siku nakuaga nikitoka.
Eh?
Ndio sina kuagaga.
Kwanza nimepata taarifa zako wewe. Wewe na Mariamu kinani ule? Na Mariamu Kisengeli huyo. Wewe na Mariamu Kisengeli mnatabia kuganagana ma DJ huko nasikia. Ma DJ wenyewe wachafu kwa watembelea ndala tu wale kutoa muda wote kutana ndala wanuka mijasho.
Wewe hizo habari nani kakwambia?
Ukweli eh?
Wewe anakuambia hizo habari nani? Si uniambie.
Kwani mbona inakuwa kama ugomvi kwani eh?
Niambie nani kakwambia?
Umuulize lakini.
Simuulizi, niambie tu.
Ah, lakini yule mbea yule mimi ninavyojua yule mbea sana.
Basi ndo niambie sasa.
Aliniambia mimi yule. Hani jina lake? Lisa.
Aha, Lisa ndo kakwambia wewe.
Ba.
Lisa anakutaka mume wangu na namfuata huko huko subiria.
Ah?
Anakutaka mimi nitaenda kumfuata, ngoja ni tena nitaambia mashoga zangu wote. Na yani anakutaka, haiwezekani nikwambie maneno kama hayo.
Ba, kumbe nanitaka eh.
Anataka kuniibia mimi ugali wangu. Anataka kuniibia mimi ndoa yangu.
Nakuona
Ah, shoga zangu.
wewe.
Ah. Yaani nilivyokuwa nakusubirini, yani nikajua mnachelewa tu hapa. Nilikuwa nataka kupata huko huko. Yaani nimalize kupika hapa, nimalize kazi zangu niwafuate.
Nini tena?
Ndio tushakuwahi.
Shoga zangu Lisa.
Lisa huyu kafanyaje?
Lisa shoga yangu huyu Lisa mwenzangu kaja kumwambia mume wangu mambo yetu yote tunaofanyaga kule kwenye kigodoro.
Hey.
Tena bora hata kama angemwambia hilo tu la kigodoro shoga yangu. Kamwambia tunabadilishana na DJ mama. Mpo.
Makubwa haya.
Sasa wewe Lisa, mambo yako wewe na mume wako yeye anamhusu nini kwanza?
Ndio hapo niliposhangaa shoga yangu, yani hatari hatari.
Ndio hapo. Sikiza nikwambie. Sasa alafu chengine, hata kama tunaenda kucheza kwenye visengeli vigodoro tunabadilishana na madj, yeye Lisa na musu nini?
Niliposhangaa. Ndio hapo shoga yangu kinachofanya.
Mwana Isaya mtoto wa Sidi yule.
Kwanza yeye afanyi, mbona anatuingilia tu sisi?
Sasa sikiza nikwambie, nilikuwa nimekuja kukufuata shoga yangu na huyu. Twende kwenye kisengeli hapo mtaa wa pili, sijui shughuli ya nani, sijui ya nani, si hatujui. Sisi style yetu kucheza. Ila tusiende mguu wako mguu wetu mpaka kwa Lisa tukaliazishie.
Yaani shoga zangu naona kama tunachelewa kumfuata.
Yaani ndio hiyo.
Yaani naona kama tunachelewa.
Eti Ngoja basi mimi subiri nimalize kupika kwanza mume wangu kwanza arudi.
Visichana vingine vishamba, si ushamba huo.
Ngoja ni
Kigodoro ndo habari ya mjini.
Lisa. Lisa. Nani shoga yako? Njoo huku chini. Njoo kaa hapa kasi. Umezidi umbea shoga yangu wewe. Ndio Nini mnakumwambia mume wangu maneno?
Yapi hujui? Yapi unajua hata kumharibia mwenzako ugali wake, mtoto mdogo una tahaya.
Tena ugali wangu huyu. Kaa kati kwanza hapa tunamsuta nani?
Huyu tunamsuta kizungu. Subiri.
Sote hapa kati.
Huyu si ajui. Wewe hujui.
Nikwambia nini hujui?
Wewe hujui. Hujui eh? Utajua tu.
Kaa chini. Umezidi umbea. Shoga tunakusuta leo.
Sikilizeni, huyu tumsute kisasa bibi.
Tena.
Acha umbea.
Anasuta kizungu. Huyu anasuta kizungu. Akisuta kizungu tutakuwa tunamuonea huruma. Tumsuta Kiswahili.
Kwani wewe hujui? Wewe hujui?
Hujui umbea? Hujui?
Tazame kwanza, sura imekushuka mtoto wa kike, kazi kuharibu ugali wa wenzako, unamtaka wewe?
Hujui nafanya. Tena kuzalika wako ndio siachi.
Uachiki unanitaja mimi.
Na wanaume huku kigugumizi.
Wapi Una haya.
Hadi kigugumizi kinampata jamani umbea.
Siajiji bibi.
Yaani shoga yangu huyu leo tunamsuta kizungu.
Tunamsuta kizungu, tunamsuta Kiswahili kabisa. Tukimsuta kizungu tutakuwa tunamsuta kidogo kidogo.
Watu wamekuchoka kwa umbea. Kila mtu akifanya wewe wapi?
Chini.
Tuheshimiane nini? Heshima unaitaka wewe?
Hapa chini.
Heshima unaitaka? Unaitaka heshima, tuheshimiane. Wewe unajua heshima kumharibia mwenzako mali yako wako ulimkuta wapi?
Jamani
Nini? Nini? Una haya mtoto wa kike atakumharibia mwenzako ugali.
umbea una haya kigugumizi.
Wewe nini?
Nini?
Jiangalie kwanza.
Umbea tu. Hauna aibu.
Hey, umetushinda tabia. Kwani huyu aende kwenye kigodoro, amwage laza afanyaje? Wewe inakuhusu?
Ila kuhusu nini?
Au unamtaka? Wewe heshima unaitaka?
Wewe
Heshima unaitaka siku nyingi, heshima unaitaka wewe? Unaitaka heshima shoga yangu?
Na kama yako.
Tuheshimiane. Huyu Mariam jina langu.
Gani huyu?
Malizia.
Kaka hizo umbea wote.
Hatari hatari.
Hatari hatari. Toka umbea huo shoga.
Jamani.
Hatari hatari. Shoga umbea uache na leo hii ndio mara ya mwisho na wewe hakutaki.
Jamani.
Mwangalie kwanza mtoto mdogo.
Hapa mtaani kila mtu kashajua kama huyu leo kasutwa.
Tena mtana ngala kushangaa hivi.
Twenzetu. Shoga hapa mtaani kila mtu anajua kama huyu kasutwa. Twendeni zetu.
Uongo.
Shoga yangu.
Hilo. Tokeni bwana.
Hilo.
Kulikoni vipi? Naona huko shwari. Wewe huko hapa. Imekuwaje?
Niko yeye na chogombo.
Kumetokea nini lakini hapa? Maana mimi naambiwa huko nyumbani kwako kuna tatizo. Watu wamejazana hapo kibao. Kuna vurugu mtindo mmoja. Napita nakimbia huko mimi nakuja mpaka nataka kuanguka njiani kukimbilia wewe. Wao wasijue, hebu niambie vizuri.
Sijagombana na mtu, mbona uelewi lakini?
Maana haiwezekani. Watu wana akili timamu, hawajui, hawashindwa kutofautisha kati ya ugomvi na sherehe. Wewe mke wangu mimi nakujua. Nakujua kabisa. Maana unaweza kufanya kitu alafu ukakataa. Sasa unisikilize kwa makini. Haya mambo yako haya ya umbea, unakwenda huku unachukua huku la huku unapeleka huku la huku.
Hatujagombana.
Hii umbea huu uache.
Yaishe.
Unanitia aibu bana.
Yaishe. Yaishe.
Mke mkubwa kama mke wa mtu mkubwa kama wewe kwenda kufanya mambo umbea, unafanya mambo umbea kuhusu nini?
Yaishe.
Unanitia aibu bana.
Aibu gani sasa? Niache.
Sasa wewe kila siku wewe wakuzomea zomea wewe. Kila siku wakuzomea wewe kwa nini?
Alozomea nani? Alozomea mimi nani sasa? Nani alozomea? Nimekuwa marafiki zangu walikuja mara Singeli hapa.
Ah.
Nini sasa?
Kwani watu hawajui huu ugomvi na hii furaha hawajui?
Kawaulize hapa.
Sherehe ngapi umekwenda huko mimi mpaka wananipigia mimi simu, wananiambia kwamba nyumbani kwako kuna tatizo.
Yaishe.
Wewe umekwenda kwenye sherehe? Haujaenda? Siku ngapi unakwenda? Mbona waniiti?
Yaishe basi.
Acha. Sasa.
Odi. Odi.
Mbona unagonga mlango hivyo kwa nguvu kama unamdai mtu hapa?
Kwani hujui kama unadaiwa? Hujui kama unadaiwa? Sasa sikia, kilichonileta hapa Bishosti. Nimejia bodi yangu kesho asubuhi na safari upo.
Sikiza nikwambie. Bodi yako mimi nitakupa, nitakuletea kwenu kesho.
Unaleteaje kwetu? Naitaka leo leo, kesho asubuhi nasafiria. Wewe vipi bana?
Sasa ipo humu, nitakupa wapi? Ingekuwepo ningeenda ndani ningekuletea.
Naitaka. Naomba uwe mstaarabu. Ustaarabu kitu cha bure. Nimeijia bodi yangu, kesho asubuhi mimi nasafiri. Naomba bodi yangu wewe.
Nimeshakwambia ndani haipo.
Ulivyokuja juzi kuiazima ulitegemea kama nikija kwenu nitaikuta haipo. Naitaka.
Sasa unatakaje?
Kama haipo hapa, nitafutie bodi yote ya kwako nzuri uniazime mimi, nitakurudishia nikishatoka safari.
Wewe nikupe bodi yangu mimi?
Ndio.
Umeona toka lini mimi naazimisha?
Wewe unavyoazima vya watu. Unavyoazima vya watu unategemea nini?
Ushasema mimi naazima lakini mimi siazimishi.
Viatu vyangu nimekupa mpaka leo hujavirudisha. Mpaka leo. Bodi yangu nimekupa juzi afu naambia hapa hivi.
Kwa hiyo ndo umeniamlia, umeniamkia mimi leo, si ndio?
Sijakuamria, nataka bodi yangu niondoke.
Mambo ya viatu si yashapita.
Basi ya kama napita basi nige bodi yangu.
Sikiza nikwambie, wewe si umekuja kishari hapa. Bodi yako sikupi, viatu vyako sikupi. Nenda kashtaki kokote. Alafu kokote napita na najiamini. Kama mimi Mariamu.
Unajiamini?
Najiamini.
Sasa subiri wewe, nitakuonesha.
Nisubiri nini? Utanionyesha kwani hapa sioni. Kokote kashtaki. Kwanza nenda.
Siondoke.
Ondoka. Sasa kaa hapa hapa.
Siondoke. Sasa yani wewe unajifanya mjanja kwa taarifa yako sana, nakwambia nitakuonesha. Bodi yangu unatoa na kila kitu chako nakwambia utaona.
Baba. Baba.
Naam.
Kumekucha.
Ah.
Shikamoo.
Marahaba.
Baba, kumekucha. Nipe basi ile hela nilokuambia jana.
Nilikwambia
Asante.
jitahidi mtihani uzingatie, unafanya vizuri.
Yaani baba usiwe na wasiwasi kuhusu masomo, usiwe na wasiwasi babangu.
Uhakikishe unafaulu.
Haya, bye.
Mume wangu nakuja, ngoja nikatie maji kwenye mboga. Sawa? Nakuja sasa hivi.
Hauna yule kule, hauna huyu hapa, hauna yule pale, hauna huyu huku, hauna yule kule, naomba pole pole, hauna pole dogo, naomba pole pole, hauna pole babu, naomba pole pole, hauna pole dogo, hauna pole baba, hauna pole tena, hauna pole pole, hauna we auto, hauna pole baba, hauna pole tena, hauna buti kama hii.
Fresh, mbona naona mbio mbio vipi?
Nimemkimbia mume wangu. Kwa hiyo hebu nipishe kwanza nivae kwanza huko ndani.
Pole pole, hauna we auto, hauna pole baba, hauna pole tena, hauna buti kama hii, hauna wezi nunua, hauna buti kama hii, hauna wezi nunua, hauna namba kama hii, hauna wezi nunua, hauna leli kama hii, hauna wezi nunua, hauna chepe kama hii, hauna wezi nunua, hauna pita maduka yote, hauna wezi nunua, hauna pole pole, hauna pole dogo, hauna pole pole, hauna pole baba, hauna pole pole, hauna pole tena, hauna pole dogo, hauna pole baba, hauna pole pole,
Wera! Tena! Lem. Baba
Eh?
Hili kimekaa vizuri.
Uko vizuri yani, uko kama Mchina.
Imekaa vizuri kweli.
Eh. Nisipokusifia mimi atakusifia nani tena maiwani?
Kweli eh?
Eh. Lete habari.
Wacha mziki tena bwana.
Hmm?
Weka mziki tena.
Haya bwana.
Wezi nunua hauna pole pole hauna pole dogo hauna pole pole hauna pole baba hauna pole pole hauna pole tena hauna pole dogo hauna pole baba hauna pole pole hauna pole dogo hauna pole tena hauna pole baba hauna buti kama hii hauna wezi nunua hauna bamba kama hii hauna wezi nunua hauna beli kama hii hauna wezi nunua hauna cheni kama hii hauna wezi nunua hauna peo kama hii hauna wezi nunua hauna pita maduka yote hauna wezi nunua hauna pole pole hauna pole dogo hauna pole pole hauna pole dada hauna pole pole hauna pole dogo hauna pole tena hauna pole baba hauna pole dogo hauna pole baba hauna pole pole hauna pole dogo hauna pole tena hauna pole baba hauna pole tena hauna pole pole hauna pole dogo hauna.
Shemeji vipi?
Ah. Shwari.
Ndo naenda huko.
Ah, ndo naenda huku bwana, naenda kwa mama yule ili nikamwambia asije akatuletea mziki nyenze.
Tena manake mtaa mzima anakujua Madebe Lidai, DJ Bola eh? Sasa usije akatuletea mziki nyenze ukatuharibia.
Ndio kitu ambacho mimi sikitaki. Yaani mimi kushuka CV yangu kitu ambacho mimi sikipendi. Mimi najulikana mtaa mzima huu nikipiga disco, basi hata bibi akiwa kikongwe lazima aje kucheza.
Tena usisahau kuturusha, wale wako sahau kuturusha.
Mimi tena katika kuwarusha nyinyi.
Hey. Yaani ukisahau kuturusha shemeji yangu yani pale, yani nitanuna, unajua nitakasirika. Kwanza subiria, Mariamu ngoja amalize kuvaa huko, tunakuja huko huko.
Yaani wewe usiwe na wasiwasi. Mimi hapa ninachoenda ni kutetea CV yangu kwa sababu mimi ndo sumu yani. Yaani mimi nachukiwa tu katika kuua watu ila napendwa sana kwenye kuua panya.
Hapo sasa.
Kwa hiyo usijali.
Poa shembai. Haya.
Oh.
Ah, niambie mwanangu.
Niambie.
Fresh kama kawaida.
Kama dawa.
Michakato unasemaje?
Ah, michakato mule mule tu mwake mwake.
Amani kabisa. Baridi.
Niambie.
Fresh. Hebu niambie kuna mchongo gani? Maana nikikuonaga najua hela.
Hapa mipango ya hela tu. Hamna dili lingine.
Eh, nipe dili. Nipe dili baba.
Sasa kuna kitu ambapo kimenitatiza kidogo.
Mm. Mm.
Jamaa si alikuja hapa maskani, alikuwa matatizo.
Mm.
Ikabidi achukue simu, nimpe simu, aliniomba apige awasiliane na ndugu yake. Kwa hiyo sasa hivi nashinda jinsi ya kumpata, nataka niazime simu yako hii niongee naye ila niletee simu yangu.
Kwa hiyo lengo lako wewe unataka simu umpigie mtu mwenye simu yako au umpigie mtu mwenye dili?
Yaani nikimpigia huyu mwenye simu yangu nitaunganisha moja kwa moja.
Hamna noma.
Fadhali. Yaani mguu ulikuwa kwako ingawa kwangu.
Mguu kwangu. Yaani Majanga una bahati. Nilikuwa nataka niende hapo mtaa wa pili kwenye Kisengeli. Si unajua ile yangu.
Aya. Unatisha.
Natisha.
Sasa simu yangu vipi?
Mpata simu yako? Sasa sikiza nikwambie. Ile simu yako mimi kuna mtu nimempa. Kuna mtu anayo. Sasa na hivi nilivyokuona inabidi nikakuchukulia sasa hivi. Sema inabidi unigee hiyo simu yako hiyo ili niwasiliane naye kwa sababu mimi sina simu. Ukinipa simu yako mimi nitampigia na kuchukua simu zako na kuleta simu hizi.
Mbili.
Simu mbili. Majanga, unanikosha na ndevu moja.
Ndio mimi huyo. Ndio mimi huyo.
Ah, Majanga. Bye.
Toto hilo. Toto hilo nalo. Sasa ana anaweza kumtia tena changa la macho huyu. Haya, ngoja nisubiri.
Nani bado sijamtaja oni wangu? Nani bado sijamrusha oni wangu? Njoo kati nikuone chafu yangu. Njoo kati nikuone jeshi langu. Kama vipi njoo, kama vipi njoo, Watoto wa Baki Mejiki, watoto wa Masoja, watoto wa Cheresia, wanazoni shesha baria moja moja, watoto wa Edi Tili baba mama wanapenda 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 uwenene sopenda wasopenda uwenene sopenda ila basi asopenda tena mimi napenda mimi napenda na wewe unapenda wewe unapenda na DJ sisi wanapenda wanapenda mama kujina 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 na kujina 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 uwenene sopenda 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 tena mimi napenda mimi napenda DJ sisi wanapenda.
Au kichwa chake mpumbavu ndo kigumu, ila nyimbo zake anaimbia mademu zangu za Kiarabu, ona napo au kumupoa minanuka kwapa wenukia perfume. Nani bado siyamtaja oni nani bado siyamsha oni wangu, njoo kati nikuone chafu yangu, njoo kati nikuone mwamba wangu.
Oya wewe vipi? Wewe boya. Oya mbona unamshikashika mtoto mzuri? Wewe una simu bwana, wewe simu wewe Mchina. Oya. Mwachie! Oya hebu mchambulieni wewe. Simu unajua simu wewe. Toa nini wewe? Mtaruka vichwa.
Kama vipi njoo, kama vipi cheza, kama vipi njoo, kama vipi nikatae, kama vipi njoo, kama vipi cheza, kama vipi njoo. Watoto wa Bondeni kwa Mandela, wa Filipino, watoto wa Kampanya, 23 Cheresia, watoto wa Lirabu Kinondoni Moscow. Tiliberia. Nani bado siyamtaja.
Huyo ndo Mariam Kisingeli bwana. Ni mtoto wa Kizaramo. Ni mtamu jikoni, tundu chumbani na vile vile mzigo ngomani. Mupo? Hatari hatari.
Huyu huku yule kule, huyu hapa yule pale, huyu huku yule kule. Nakupa pole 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 dogo, nakupa pole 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 babu, nakupa pole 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 dogo, pole baba, pole tena, we pole pole, we auto, pole baba, pole tena. Na buti kama hili wezi nunua, na buti kama hili wezi nunua, na bamba kama hili wezi nunua, na beli kama hili wezi nunua, na chepe kama hili wezi nunua, na maduka yote wezi nunua. Nakupa pole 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 dogo, nakupa pole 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 babu, nakupa pole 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 tena, pole dogo, pole baba, pole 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 dogo, pole tena, pole baba. Na buti kama hili wezi nunua, na bamba kama hili wezi nunua, na beli kama hili wezi nunua, na cheni kama hili wezi nunua, chipeo kama hili wezi nunua, upita maduka yote wezi nunua. Nakupa pole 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 dogo, nakupa pole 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 dada, nakupa pole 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 dogo, pole tena, pole baba, pole dogo.
Basi mzee wangu, ndio maana mimi nimekutafuta ili unipe ushauri. Yaani nampenda sana, nampenda sana. Nampenda yule binti. Sema kuna kitu kimoja yule binti ananikera sana. Yaani huwezi kuamini. Binti mzuri lakini anapenda vigoma vya uswahilini uswahilini, mara leo kaenda kwenye kigodoro, mara leo sijui kaenda kwenye disco vumbi, mara kesho sijui kaenda kwenye kisingeli, mara kesho kutwa sijui yupo kwenye ana vituko yule mwanamke. Lakini huwezi kuamini nampenda sana. Nampenda. Sasa leo nimekuita mzee wangu, hebu nipe ushauri nifanye kitu gani?
Mziki huo mimi pia naufahamu, na nina binti yangu ana tabia kama hiyo. Kila siku ya Jumamosi, Jumapili halali ndani. Ndio.
Sasa mzee wangu, wewe unanishauri nifanye kitu gani?
Mimi ninachokushauri, kwa vile una uwezo wa kipesa na yule binti umempenda, jaribu kumpangia chumba.
Kweli eh?
Ndio.
Ndio. Hata mimi hilo nimeliona.
Yaani hapo umenifurahisha. Mimi hawezi kanishinda yule bwana. Mimi nitambadilisha tu. Mimi natumia pesa zangu bwana. Eh? Ananishinda vipi yule?
Mweke ndani.
Basi itakuwa sina umuhimu wa kutoa taliki pesa. Kama pesa zenyewe nitakuwa sina umuhimu wa kutumia.
Sawa sawa.
Hmm?
Basi ndio hivyo shoga yangu. Yule jamaa nilokuambia juzi ananifuatilia.
Shoga, hebu nipe kaifa.
Yaani sasa hivi kazidi kanifika hapa. Kila kisengeli unamkuta huyu anachungulia chungulia. Kwanza yeye na mambo yale tofauti mkaka watu.
Hapo sasa.
Ananifuata mie, chezea mie wewe.
Chezea Mariam Kisingeli.
Ah, umeona eh? Basi ananiambiaje, oh baby, mimi nakupenda. Nataka nikupeleke maklabu, visengeli havikufai huku Uswazi zaidi. Alafu nataka uende bichi mtoto. Kasema he?
Shoga yangu, we Mariam Kisingeli, si tushazoea visingeli shoga na kugombana na watu na viwembe huko shoga.
Umeona eh?
Leo wewe tena kwenye nini wanaita maklabu wapi na wapi shoga yangu.
Maklabu na mabichi. Umeona eh? Mimi nikamwambiaje, baba ishia hapo hapo. Sitaki. Kwanza sikupendi. Nitaendelea kwenda zangu kwenye visingeli, nitaendelea kwenda zangu kwenye mdundiko, kwenye marusha roho.
Hiyo ndio habari ya mjini.
Upo?
Ndio hivyo shoga eh.
Sengine nahisi nilichanjiwa miguu yangu ile kila saa hivi.
Shoga yangu.
Na wewe unavyojua simpendi. Hapa muone nampenda DJ wangu Madebe ananirusha wapi Mariamu?
Kwanza huyo Madebe. Huyo Madebe anakusaidia nini shoga yangu? Zaidi ya kukurusha tu pale Mariamu, Mariamu. We babu we, mkubalie huyo kijana shoga yangu mchune.
Lakini kweli shoga yangu Madebe anisaidii chochote mimi zaidi ya kunirusha, anipi chochote. Nikitaka pesa mpaka nimwombe babangu, mpaka mama yangu.
Alafu ile neno shoga yangu. Sasa umeona eh?
Kwa nimkubalie eh?
Kwa hiyo ndio hivyo, mkubalie shoga yangu. Tuchune mpaka basi. Shoga yangu.
Basi usijali, nitamkubalia lakini visingile siachi.
Hapo sasa. Na nisikie sasa nikupe taarifa sasa.
Upo eh?
Hebu nipe kwanza ile habari ya ratiba ya vigodoro.
Ratiba. Nataka ratiba, ratiba zote ziko hapa. Ijumaa Manzese ni beseni la mtoto yule yule anatualika.
Shoga yetu yule. Ah, nishakumbuka shoga.
Upo?
Nipo.
Alafu Jumapili sasa nimesikia yule jirani yetu akuja kumwalika mama Mariamu, kuna shughuli hivi na hivi, mama akasema haendi. Si unamjua yule mama? Sasa mimi ndo naenda badala yake. Bibi tutaenda wote.
Tena tukusie.
Sasa tujaalika. Tukose tena inahusu.
Hapo sasa.
Umeona eh? Angalia usije kuachika. Wewe pata. Baba, nikwambie kitu.
Naam mama.
Utafurahi mwenyewe. Shuleni nimechaguliwa kwenda kwa Miseta kitaifa nafanyika huko Kibaha.
Kibaha.
Nimechaguliwa lakini tunakaa wiki mbili.
Mbili.
Nitawakimbizaje? Ha, sura nje mwanangu.
Basi hakuna shida mwanangu, hilo ni jambo zuri. Mi baba yako pia niliwahi kuwa mwanamichezo hapo zamani.
Ah, hapo sasa baba ndo ninapokubali. Ndio bana ukinikimbiza mie nduki we hapa. Una mbio.
Sasa cha msingi nikumbushe kesho ili nikuwezeshe kiasi kidogo cha kujikimu huko utakapokuwa.
Tashukuru baba, lakini nipe hilo jaja. Ukinipa hela kidogo, wenzangu wananunua kila kitu wananilingishia mimi.
Hamna shida mama.
Ah, Sala umenifurahisha. Nikupikie ugali na dagaa?
Ugali na dagaa itakuwa zaidi.
Wa kukaanga au roast?
La kukaanga.
Nakupikia roast moja utafurahi.
Asante mwanangu.
Basi usiwe na wasiwasi my love. Kwanza hapa kwa kina Mwajuma hapa kuna kigodoro vile vile wiki ijayo tu. Kwa hiyo yani wewe usiwe na wasiwasi kuhusu ile issue, sawa?
Basi mpenzi wangu nataka unirushe kwanza, shika hii. 30,000 nimekosa nipate 10,000.
Haina shida.
Baadaye nitamuomba baba kama akinipa nitakuletea.
Basi haina tabu. Yaani
Ila nataka unirushe wapi Mariamu na nina alimwaga uno pale kati. Si unajua mambo yangu.
kama kawaida.
Nakupendaje? Ha! Mtaani watu leo inawauma mimi kwa na wewe.
Ah, mimi najua hiyo watu tawauma tu.
Wewe mwanamke una matatizo gani wewe? Eh? Mambo gani unayofanya wewe mwanamke?
Swali gani hilo blaza unauliza?
Hivi afu wewe sogea na wewe. Hivi wewe mwanamke mimi nikupendaje wewe?
Du.
Eh? Nikupendaje wewe mwanamke ujue kama mimi nakupenda? Mbona unanizalilisha? Hebu angalia wewe unafanana na hadhi ya kutembea na mtu kama huyu. Mtu mchafu nini? Yaani hana hata maana yoyote, wewe bado upo naye tu. Kwa nini unanizalilisha mwanamke?
Mwanangu matusi hayo.
Afu wewe ndugu yangu wewe utanipa kesi wewe mwenda wazimu wewe. Nitakufunga. Nitakufunga, mimi sio level yako, sawa?
Sawa, mimi najua tu unatumia pesa.
Twende. Twende, panda gari panda. Alafu wewe mimi sio level yako mpumbavu, utakuja kufanyia kitu kibaya. Umenielewa?
Fresh. Fresh tu mwanangu. Mimi sinajua wewe mla nchi. Lazima mtuonee sisi wananchi. Si hatuna sababu yoyote kuendelea kuwepo katika hii nchi mwanangu. Kwa sababu mnazidi kutunyanyasa yani.
Toka hapa mbwa wewe.
Yaani pamoja kwamba kula tunapiga sisi kwenye hela mnaeka wanyama. We boya tu, kwanza kwa taarifa yako mimi mwenyewe nyumbani nina mbwa na cheni kama hiyo. Mimi nimevesha mbwa tu nyumbani kwangu. Wewe unajifanya unapendwa kumbe ensam sio wewe, ensam gari. Inapendwa pesa afu unajifanya unapendwa wewe. We boya tu.
Sio huyo. Eh? Jiachie. Halo. Mlango wa huku wewe hujui rafiki yangu sasa wewe muda wote rafiki yangu na mtu ana haraka bwana. Njoo bwana umuone mara moja bwana. Eh? Wewe huna hamu kumuona shemeji yako kweli kaka? Haya. Haya kama umefika basi ingia. Nipo hapa nimekaa hapa kwenye meza ya kwanza tu nimetulia mimi.
Ndio rafiki.
Rafiki yangu anakuja.
Namu ni moyo maana kila siku ananitajia.
Yaani huyo mimi ndo namtegemea kwa kila kitu, kunipa mawazo na nini na nini. Nampenda sana rafiki yangu kwa kweli.
Ndio vizuri marafiki mko mnapatana. Kama mimi na rafiki yangu Zubeda.
Sina wala na mimi nikaona siku ile unaninyanyasa mara vile lazima nikulete rafiki yangu. Japokuwa tu. Karibu karibu. Asante.